Tatizo ndani yake kuna Waislamu, ndani mwake kuna wanafiki, ndani mwake kuna waumini. Hivi vitu vitatu havikai pamoja. Kwa sababu gani? Kama ni tatizo la ugomvi, hakimu hakuna. La yuminuna hata yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mungu anasema hivi, hapapatikani waumini wa kweli mpaka mtume wakufanye muamuzi yale wanayogombana. Ni Waislamu gani hivi leo wanaoamua kwa Qur'ani na Sunna? Wapo. Gomvi likiwaka msikitini, kuna anayesema leteni aya tuangalie ugomvi huu, yuko? Wewe tembea misikiti yote yenye marumaru, ukiswali unajiona, lakini vumbi likiwaka mahakamani, vumbi likiwaka kwa hakimu, tena Joseph au Paulo ndiye atakayesimamia msikiti. Inna lillah, ni dalili gani ya kwenda motoni? Hakuna, hakuna, hakuna. La yuminun, hawapatikani waumini kwa kuswali, hawapatikani waumini kwa kwenda Maka. Kuna wanga na washenzi wapo waliokwenda Maka, lakini ili kupatikana wewe muumini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum. Wataalamu wa lugha wanajua hata harfu ghayati wa nasbi. Ukiingiza vikorokoro hapa utapoteza muda, sio mahala pake. Kwa hiyo ili wewe muumini, mpaka iwe hata magomvi yako yaamriwa na Qur'ani na Sunna. Leo hawapaamriwi na Qur'ani na Sunna. Misikiti yote hivi sasa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Kuna makundi, kuna watu wanaodai wenyeji, kuna watu wanaodai wageni, kuna watu wanaodai kabila, kuna watu. Hivi vitu vyote vinakatana na Uislamu hivi, hakuna hata kimoja kinachokubaliana. Uislamu ulivunja kabila, Uislamu ulivunja ugeni na uwenyeji. Walipomwambia Mtume Madina, la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, wanakusudia wanasema tukirudi vita hii basi lazima mwenyeji wa Madina amfukuze mgeni. Anakusudiwa mgeni ni nani? Mtume na maswahaba zake. Kwa hiyo leo ukimwambia mtu mgeni ndani ya Uislamu ni sawasawa na wanafiki wa Madina waliomwambia Mtume kuwa ni mgeni. Kwa hiyo mnakwenda sambamba. Leo hapawezi kuwa muongozo wa Qur'an, lakini kazi ndogo sana wallahi. Siku Waislamu watakapoirudia Qur'an, shekhe, hatuna kesi hata kwenda kwa barozi, si baradhuli, barozi mjumbe wa nyumba kumi, hatopelekewa kesi hata ya Muislamu mmoja siku tutakaporudi ndani ya kitabu na suna za Mtume, kwa sababu zimetosha kuwa mwamuzi wa mambo yetu. Hata wewe na mkeo ukigombana, iangalie Qur'an. Qur'an inasemaje ukigombana na mkeo? Fab'athu hakama min ahliha wa hakama min ahlihi yuridu islah yuwafiq lahu. Yani mkigombana mume na mke, bado inakuambia peleka kwa ndugu mume, ndugu wa mume mmoja na ndugu wa mke, wao watakaa kujadili magomvi yenu. Nani anayefanya hivi? Ukigombana nyumba ya tatu ina mjumbe, basi subhanallah, ukizubaa unakuta jioni mkeo anakuletea karatasi kutoka kwa mjumbe. Mimi ulivyonifanyia jana hata sikulizika, nimekwenda kwa mjumbe, mjumbe kanipa barua hii. Mke shekhe, unarudi kazini, kesha kuletea barua kutoka kwa mjumbe. Wakati wajumbe wa nyumba kumi kumi ni sera ya Firauni. Aliwaweka kila nyumba kumi mtu mmoja kuchunguza atakayezaliwa mtoto wa kiume apeleke taarifa. Ndio wajumbe wa nyumba kumi kumi, sera ya Firauni, sio mada yangu hiyo. Qur'ani haijasema hivyo. Qur'ani inasema kwamba magomvi yakitokea mume na mke, fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, muamuzi upande wa mume, muamuzi upande wa mke, wao wataka kusikiliza matatizo yenu. Leo hakuna mwanamke ukimtia kibao kwa mashakani, shekhe. Wakati Mungu katuamuru, ikizidi mahala tembeza mkono. Mke akimwambia asikii kila wakati, sio kila wakati wewe kuna siku wewe utanielewa. Haya tu. Wewe haya tu. Mwanza anazidi kukuona haya ndio mwimbo. Siku moja nakomea mlango wa chumba nyui, naambia Mama Saidi ulikuwa unasemaje jana? Siku ya pili ukimwambia Mama Saidi, angalia. Anajua huyu kweli juzi alinikunguta. Kwa hiyo mambo yanakaa sawa. Fabaathu hakama minna. Sasa kila kitu tumetakiwa tuingie ndani ya Qur'an. Leo Qur'an si mwongozo kwa Waislamu. Wameingia nusu tu ndani ya Uislamu, lakini nusu hawako. Kwa chochote unachokiona wewe hakiko sahihi. Tangu mazishi, ndoa, maisha na kila kitu. Wallahi Waislamu tumeingia nusu nusu, hatukuingia wazima wazima. Angalia ndoa za Kiislamu zote zimechanganyika na upumbavu ndani yake. Umefahamu? Yani Hata ndoa zetu za Kiislamu hizi basi zimechanganyika, kuna nusu ya Kiislamu, kuna mambo kadhaa si ya Kiislamu ndani ya ndoa. Barua zote zinajibiwa kwa pesa, barua ya posa. Kweli si kweli? Sasa wapi mmepata? Kwa nini barua ya kwenda kwa mzazi wako naandika bila hela na inafika na anasoma? Hii barua ya posa shoti iwe hela ina nini? Nani mwamfuata? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na majibu ya barua hivi sasa yanafikia barua peke yake karibu sasa yanafikia shilingi 10,000 barua ya posa. Pana Uislamu hapa? Majibu yenyewe ya barua hayajibiwi na yule aliyeolewa, anayetaka kuolewa. Hujibiwa na baba, kukatiwa vitu havimo ndani ya Uislamu. Ndio Uislamu huo. Vitu vyetu vyote haviendi, na ndio maana kumekuwa na magomvi sasa misikitini. Uislamu unasemaje? Watu wamchague imamu yule wanemkubali na wanemtaka, na vile papatikane kwa anayo ilmu kidogo. Ya ummul qauma qara'uhum kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa'lamuhum bisunna. Mtume wetu anatuagiza awe imamu kati yenu anayejua kusoma Qur'ani. Ikiwa wote mnajua kusoma Qur'ani, basi Qur'ani na Sunna. Ukiona huyu ana Qur'ani na Sunna ndo awe imamu. Lipo hilo? Hakuna. Sasa lililopo ni umwinyi na uwenyeji na ugeni. Hapa ndio vilivyotawala. Uchaguzi ndani ya Uislamu umo, lakini leo umekuwa hauna kazi kwa sababu ya watu fulani kuwa wao ndio ahali. Ehe, huambii lolote. Akamwambia wewe umekuja juzi hapa, nani wewe msikiti unaujua? Huu msikiti unaujua wewe? Hapa unajua kilikuwa nini? Hapa alikuwa na msitu hapa. Alikuwa analala nyoka hapa mweusi. Wewe unaona hiki kichwa changu? Basi mimi nilitahiriwa hapa hapa. Yaani kule kufahamu kwake historia palikuwa nini hapa, ati yeye ndo ana haki zaidi kuliko Muislamu. Inna lillah wa inna ilaihi. Walikuweko watu wa sampo hiyo Maka. Kazi mbili kwa pewi mtu soti mwinyi wa Maka, kazi mbili. Kujenga msikiti wa Maka na kuwanywesha mahujaji maji. Hawezi kutoa mtu yoyote ila wazee wa Maka. Mungu akaona hili linawachelewesha, wanafikiri jambo la maana hili. Akawauliza katika surati Tauba, sura ya 9, kaangalie. Usiseme Umar kaja sema uongo uongo hapa. Anawauliza, aja'altum siqayata alhajj wa imaratu almasjidi alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir. Hivi nyinyi kujenga msikiti wa Maka na kuwanywesha maji mahujaji, hivi mnafikiri sawa sawa na mtu aliyemwamini Mungu? Angalia kazi. Kinachoangaliwa ni iman, si kujenga msikiti ikawa si muumini eti kwa sababu unaujua. Anakwambia mimi ndio wa kwanza kuwepo hapa, ndio muasisi. Mimi niko hapa, wewe hujaja hapa. Nani anakujua wewe? Muulize wewe mwenyeji, Nuhu umemkuta? Wewe mwenyeji hapa, mzee Nuhu, tusiseme Adam, wewe ulikuwa hujaja. Mzee Nuhu umemuona wewe? Hujamuona. Mzee Ibrahim je, wajuzi umekutana naye wewe hapa tukuone wewe mwenyeji? Hayupo. Je, Nabii Muhammad wajuzi hukumuona? Angalau kijisahaba yoyote umemkuta? Basi sina wewe vile kama mimi tu mgeni, taabu ya nini? Sasa huu wenyeji na ugeni na ukabila fulani na ukabila fulani ulikuweko Maka, Mwenyezi Mungu akaleta aya kuvunja. Uislamu unavunja makorokoro yote, inajali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Akasema inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Nimeumbeni wanaume na wanawake, wanaume na wanawake kutokana na mwanamume mmoja mwanamke mmoja, lakini kisha nikawafanyeni makabila mbalimbali, lakini haja ni litaarafu, ni kujuana tu. Lakini inna akramakum inda Allah, mbora wenu mbele ya Mungu ni atqakum, mcha Mungu wenu. Sasa leo tumeona hapana, alilolikataza Mungu ndilo tulilonalo hii leo. Misikiti yote ina magomvi, watu wanafikiri wanafikia mahala kufanyiana sihiri ndani ya misikiti. Angalia ukafiri ulioje, angalia ukafiri ulioje. Leo uchaguzi ndani ya Uislamu ni sunna. Mtume katuhimiza tuchaguane, tumchague imamu. Anasema walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, waumini wa kiume na waumini wa kike, baadhi ya waumini watakuwa viongozi kwa waumini wenzao. Kwa tunamchagua mtu tunaangalia mcha Mungu, hatuwezi kumchagua mtu mushriki, hatumchagui mtu mpiga ramli akawa imamu kwa ushahidi wa aya. Lakini yuko wapi uchaguzi huo? Na mkichagua kinyume cha vile, basi wote mnaonekana wahuni, wahuni. Ila sote awe ahli alqura, ahli alqura, kindakindaki, achukuliwe mtoto wa kindakindaki maarufu. Misikiti yote ina maradhi hayo yote, shekhe.